Katika shughuli za bomba hili ni tano. Kazi ya kwanza itakuwa ni ujenzi wa bomba lenyewe ambalo limeelezwa hapa na wataalamu, itakuwa na urefu wa kilomita 1443. Hii ni kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga Chongoleani hapa nchini kwetu. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza itakayofanyika. Kazi ya pili, waheshimiwa marais, itakuwa ni kujenga maeneo ya vituo vinane kwa nchi zote mbili kwa ajili ya kusukuma mafuta. Vituo viwili vitajengwa nchini Uganda na vituo sita vitajengwa nchini Tanzania. Na kati ya vituo sita vya nchini Tanzania, vituo vinne vitakuwa ni vya kusukuma mafuta na vituo viwili baada ya Singida na Tanga vitakuwa ni vituo viwili kwa ajili ya kupunguza spidi ya mafuta ili yakatue Tanga. Hiyo ni kazi ya pili. Kazi ya tatu ni kujenga vituo vya kulainisha vyuma au mabomba, kwa sababu mafuta yana nta. Vitakuwa vituo 29. Kati ya vituo 29, vituo 22 vitajengwa Tanzania na vituo 7 vitajengwa nchini Uganda. Kazi ya nne itakuwa ni kujenga vituo vya kufunga valvu, na hivyo vituo vitakuwa 76. Kati ya vituo 76, vituo 53 vitakuwa Tanzania na vituo 23 vitakuwa nchini Uganda. Na kazi ya tano ya mwisho kwa ukubwa ni kazi ya ujenzi wa matenki matano yatakayotumika kuhifadhi mafuta hapo kwenye bandari ya Tanga, ambapo kila tenki litakuwa na uwezo wa kubeba mapipa 500,000. Kwa kituo cha Chongoleani Tanga kitakuwa na uwezo wa kuhifadhi mapipa takribani milioni 2.5. Hizo ndizo kazi kubwa za mradi huu.